Haya, asante Kimani. Ndugu yetu Mburu na dadangu Susan na wote waliokuja shuhudia shughuli hii, na wasalimu. Harusi tunayo hatuna? We have, we have not. Haya, mimi nataka niseme tu machache na yangu mimi nafikiri leo yatakuwa katika shughuli hii. Mimi kama mlivyoniona nilikuwa na dadangu hapa Susan, na nataka nimwambie sasa shemeji yangu Mburu rasmi mambo mangapi mangapi, na haya nataka uyazingatie sana. Wacha pale mlikuwa mnacheza cheza, sasa hivi nataka nikushauri. Na la kwanza ni mwanamke anahitaji kupendwa na sio tafadhali, kwa sababu hata Biblia inatuambia waume watawapenda kina nani? Wake zao. Kwa hivyo Mburu, mwanamke anahitaji kupendwa. Mburu Samuel, unahitaji kumpenda Susan na sio tafadhali. La kwanza hilo. La pili, Mburu, mwanamke anahitaji kusifiwa. Ukimwona Susan, hey, you are beautiful darling, yani majina yale mazito mazito yale. Hii mambo yako ya kumwita seneta sahau, unamwita kwa majina ambayo yanaeleweka. So mwanamke anahitaji kusifiwa, uko smart. Akitoka nyumbani wake akikwambia unanionaje Sam, unamwambia hivi, hebu rudi kwanza. Hivyo la tatu, mwanamke anahitaji kusikizwa. Ukitaka kujua mwanamke anataka kuwa mtu wa kusikiza mushene, ni kwa sababu hapewi nafasi ya kusikizwa nyumbani. Kwa hivyo mpee nafasi, umsikize, akwambie, we sikiza tu, mpe time. Tunaelewana? Na la nne, nataka mlisikize kwa makini, manake nitaporomosha msamiati. Mwanamke anahitaji kudegezwa. Tunaelewana? Kwa hivyo Mburu, Susan anahitaji kudegezwa. Kutegezwa ni kusemaje? Labda niwafafanulie tu kwa uchache. Kudegezwa, mwanamke alale kwa kifua, mwanamke apakatwe, mwanamke apapaswe. Hiyo ndiyo maana ya mwanamke kudegezwa. Na la mwisho nikimalizia, Mburu, mwanamke anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nakwambia Suzana anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Hapo siwezi enda kwa kina, lakini nafikiri umeyapata. Kwa hayo, harusi njema, maisha mema, mwanzo mpya, kama alivyosema Lonyangapuo, MPENDANE NA MLAMBANE.